Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mahakama ya Tanzania, Mahakama ya Tanzania. Asanteni. Naona kauli mbiu imekaa sawa sasa. Ndugu wananchi, awali ya yote nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa zawadi ya uhai na kutuvusha mwaka salama hadi kuiona siku hii ya leo ikiwa ni kilele cha maadhimisho ya siku ya sheria nchini. Ndugu wananchi, kila mwaka Mahakama ya Tanzania imeweka utaratibu wa kuadhimisha siku ya sheria nchini ambayo inaashiria kuanza kwa shughuli za mahakama. Siku hiyo hutanguliwa na wiki ya sheria kama tulivyoona hapo mwanzo, na kwa mwaka huu wiki ya sheria ilianza tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2025 na kumalizika tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2025, ambapo katika wiki hiyo mahakama iliungana na wadau mbalimbali katika zoezi zima la utoaji elimu maeneo tofauti. Tulifanikiwa kutoa elimu katika shule za misingi, sekondari, vyuo na kwenye maeneo tofauti ya kata mbalimbali. Ndugu wananchi, kwa kawaida kila mwaka huwa tunaongozwa na kauli mbiu kwa lengo la kupata mjadala mpana katika eneo ambalo linakuwa limeteuliwa. Kwa mwaka huu tumeongozwa na kauli mbiu inayosema, sio ngeni, nafikiri mmeisikia kila mdau akiongelea, Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Ndugu wananchi, ikumbuke kwamba rasimu ya Dira ya Maendeleo 2050 imetoka hivi karibuni, ambayo imetoa ahadi ya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kipato cha kati ngazi ya juu. Hivyo basi, kwa kuona umuhimu na kwa kuzingatia kuwa mwaka huu ni muhimu sana katika kukamilisha dira iliyopita ambayo ilianza mwaka 2000, lakini pia kwa kuzingatia kuwa mwaka huu kwetu mahakama ni muhimu pia kwa kuwa tunakamilisha mpango mkakati wa mahakama wa miaka mitano ulioanza mwaka 2020 21 24 25. Wa Mahakama Tanzania imeazimia kujikita katika haki madai, kwani sote tunaelewa kabisa kwamba haki ni muhimu sana katika maendeleo ya taifa. Ni dhahiri pia mahakama kama ingekuwa kiwanda, basi haki ni zao ambalo linazalishwa mahakamani. Lakini pia mahakama hii kama ingekuwa ni shamba, basi haki ni zao linalolimwa mahakamani. Hivyo basi haki pia sio kitu kigeni. Hii pia ipo katika vitabu tofauti vya dini. Ukisoma katika Biblia Takatifu katika kitabu cha Mithali 14 mstari wa 13 imeeleza kwamba haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Ndugu wananchi, mtu anaweza akajiuliza sasa, haki madai, haki madai, haki madai hizi ni zipi sasa na zinapatikana wapi? Haki madai kwa ufupi tu ni zile ambazo mtu anadai kwa mtu binafsi au taasisi, ambapo upande mmoja unadai haki kwa upande mwingine, na hii inaweza ikahusisha madai ya mikataba, madai ya ardhi, madai ya fidia za ajali na kadhalika. Lakini pia lengo ni kupata haki au fidia kwa yule aliyeathirika na madai haya, yakiwa kama ni kesi huendeshwa na mlalamikaji mwenyewe. Kwa hiyo utaona ni kwa jinsi gani ilivyokuwa ni haki ngumu kuipata, kwa sababu ni wewe mwenyewe unatakiwa ujisimamie upate haki yako dhidi ya mtu mwingine. Ndugu wananchi, kupitia wiki hii ya sheria, wadau mbalimbali katika mnyororo wa haki kama Baraza la Ardhi na Nyumba Wilaya, Mabaraza ya Usuluhishi, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, wakili wa kujitegemea, taasisi ya kudhibiti na kupambana na rushwa TAKUKURU, uhamiaji, ustawi wa jamii, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka yani DPP, polisi, taasisi za msaada wa kisheria, tujumuika kwa pamoja kutoa elimu kuhusu haki madai katika masuala tofauti kama mirathi, ndoa, ardhi, migogoro ya kazi na masuala mengine yoyote ya kisheria ambayo pia ingeweza kuwa sio haki madai. Lakini pia katika wiki hii elimu tofauti zilitolewa katika vyombo vya habari kama mlisikia television, radio mbalimbali, maeneo mbalimbali yenye mkusanyiko wa watu kama masokoni, makanisani, misikitini, shule za misingi, sekondari, vyuoni na katika mitandao ya kijamii. Ndugu wananchi, kwa kuwa madai hupitia mnyororo mrefu ambao unashirikisha wadau kama mlivyoona hapo juu, mwaka huu kauli mbiu yetu imelenga kuwa taasisi hizo katika ngazi mbalimbali ambazo zinashughulikia haki madai zikutane na kuona ni kwa namna gani maboresho ya haki madai yatapelekea maendeleo ya taifa ili kufikia dira ya taifa ya maendeleo mwaka 2050, ambayo pia inalenga kufanya Tanzania kuwa na uchumi wa kati wa hali ya juu. Ndugu wananchi, kama tulivyoeleza hapo mwanzo, katika kueneza kauli mbiu yetu, Mahakama ya Wilaya ya Kisarawe imeshirikiana na wadau wote katika kueneza kauli mbiu hiyo na kutoa elimu katika makundi mbalimbali. Basi tumeweza kupata mafanikio yafuatayo. Kwanza kabisa, tumeweza kuuishi mpango mkakati wa mahakama ambao una nguzo tatu, na nguzo ya tatu ikiwa ni ushirikishwaji wa wadau na kurudisha imani kwa jamii. Ni dhahiri kabisa kila mmoja wetu alishiriki katika shughuli za ufunguzi na kuona ni kwa namna gani wadau wote tulikuwa pamoja, na katika umoja huo huo tumeungana na kutoa elimu tofauti ya umma na umma umepokea vizuri sana. Lakini pia kupitia wiki ya sheria tumeweza kutoa elimu kwa makundi mbalimbali na kufikisha kauli mbiu yetu pamoja na elimu mbalimbali tofauti na kauli mbiu, tukiamini kuwa jamii ya Wanakisarawe wamenufaika sana katika elimu hiyo walioipata kutoka kwa wabobevu waliokuwa wakitoa elimu. Tatu, tumeweza kugundua maeneo gani yana changamoto na changamoto zipi zaidi, na katika maeneo gani yanahitaji maboresho yapi, na kimsingi tutazitumia changamoto hizo ili kuleta ufanisi katika kipindi kijacho. Ndugu wananchi, ni dhahiri kabisa katika kila mafanikio kuna changamoto. Changamoto kubwa tuliyoipata ni ufinyu wa muda, kwani muda wa wiki moja umekuwa ni muda mchache sana, tumeshindwa kufikia maeneo yote. Hivyo basi, wito tumeazimia kwamba kwa pamoja elimu hii iwe endelevu na sio kwa wiki ya sheria tu. Tumeweka mikakati na kuanzisha timu ya kutoa elimu ya kisheria kila baada ya muda fulani, lakini hivi punde pia tutawajulisha utaratibu ambao tumejiwekea. Lakini pia wananchi wote wasisite kupata elimu katika maeneo ya ofisi zetu zote ambapo tunafanyia kazi sisi watu wa elimu, tuko tukitoa elimu. Ndugu wananchi, kwa moyo wa shukurani ya dhati kabisa, kwa niaba ya mahakama ya wilaya ya Kisarawe, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wadau wote walioshiriki pamoja nasi katika kufanikisha zoezi zima la utoaji elimu kwa umma katika wiki ya sheria, na wote mlioshiriki na kuungana nasi katika kilele hichi cha siku ya sheria. Sisi mahakama tunasema kabisa bila wadau si kitu chochote. Lakini pia moja ya ukamilifu wa shughuli za mahakama ni kuishi mpango mkakati, ambapo kuwafikia wadau ni nguzo ya tatu kama nilivyosema hapo mwanzo ya mpango mkakati ulioanza mwaka 2020, 21, 24, 25 ambao sasa ndio unamalizika. Muhimu kabisa, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako wewe mkuu wa wilaya wetu wa viwango kabisa, Mheshimiwa Petro Magoti Itozya, kwa namna ulivyopambania wilaya yetu ya Kisarawe na kwa namna unavyoboresha ushirikiano katika wilaya hii ya Kisarawe. Mwenyezi Mungu akubariki sana na umoja huu wa Wanakisarawe udumu milele. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki wilaya yetu ya Kisarawe.